Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu, leo nimewaletea hii ijue dua ya nuksi na mikosi, yaani dua ya mtu mwenye nuksi na mtu mwenye mikosi. Ikiwa mtu ana mikosi na nuksi, mambo yake hayaendi vizuri, yaani yanakwenda vibaya siku zote, asomewe Surat Nur mara 3 au mara 7 kwa muda wa wiki. Insha Allah mambo yake yatakuwa vizuri kabisa. Dua ya kumwangamiza mtu mbaya. Ikiwa mtu anakufanyia mambo mabaya kama vile uchawi, hasadi, ushirikina, basi ukitaka kumshitaki kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu amdhalilishe, basi soma Alam Taala mara 100 na Surat Qaria mara 7. Utasoma kila siku kwa muda wa wiki. Utasoma kila siku kwa muda wa wiki moja, utakuwa umemaliza. Ikiwa mtu ana jini mbaya anataka kumwadhibu asipate raha mpaka aondoke katika mwili wake, soma dua hizi: Surat Iza Zulzilat mara 7, Ayat Kursi mara 7, Surat Falaq mara 7, Surat Nas. Kisha msomee majina haya ya Mwenyezi Mungu: ya Jabaru mara 1000, ya Qahar mara 1000, ya Mutakabir mara 1000. Kisha jina utasoma mara 1000. Dawa za kuwafukuza majini. Zijue dawa za kuwafukuza majini. Ikiwa mtu ana jini na anataka kumfukuza baada ya kufanya kisomo, atumie dawa hizi: kibiriti upele, alititi, karafuu maiti, mvuje, manemane, tufahul jini, shubiri nyeusi, kamun, kamun aswadi. Dawa hizi zote ataziponda mgonjwa, kisha atakuwa anajifukiza kila siku asubuhi na jioni kwa muda wa wiki moja. Na ikiwa nyumba ina majini wabaya wanasumbua watu hawakai kwa raha, basi dawa hizi kama zitafukizwa katika nyumba hiyo kila siku asubuhi na jioni kwa muda wa wiki moja, majini hao watakimbia, hawatakaa kabisa. Ijue Surat Fatiha, ijue Surat Ikhlas. Surat Ikhlas. Hakika ndugu yangu msomaji, hakika ndugu yangu msikilizaji, Surat hii ina fadhila kubwa na ina siri kubwa katika matatizo mbalimbali yenye kumsonga mwanadamu, na katika fadhila zake na faida zake ni kama ifuatayo. Ikiwa mtu anamwogopa mtu mbaya au mchawi na ana hofu na shari zake, basi asome surati hii mara 7, atapata amani na ulinzi wa Mungu, ataweza kumzuru. Surat Ikhlas au Qul huwallahu ahad. Pia ikiwa mtu ana kesi mahakamani, basi siku ya kesi aamke atie udhu na aswali rakaa 2 baada ya salamu, asome sura hii huku anakwenda mahakamani, asiongee na mtu yeyote, hiyo kesi atashinda insha Allah. Pia ukitaka kumwangamiza dhalimu mtu mbaya, basi soma sura hii mara 1000. Soma sura hii mara 1000, basi huyo dhalimu ataangamizwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenye kusoma mara 40 kila siku atapata amani na Mungu atamuondolea umasikini na njaa.
Na mtu mwenye kusoma usiku anapotaka kulala mara 7 hatozuliwa na mashetani na majini na wachawi mpaka asubuhi, atakuwa na ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenye kusoma sura hii wakati mvua inanyesha yenye madhara au radi au pepo mkali, utatulia yeye asome kwa wingi, insha Allah Mungu atapokea dua hiyo. Na ikiwa watu wanahitaji mvua katika mji wao, basi wasome sura hii kila baada ya swala ya Isha mara 100, basi haitapita wiki mvua itanyesha kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa mtu anasongwa na mambo mazito ya kimaisha, basi akitaka yawe mepesi asome Surat Alam Nashrah mara 114. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hilo jambo litakuwa jepesi. Atasoma hivi kila siku kwa muda wa wiki moja. Na pia katika sura hiyo kuna uradi wa mtu akisoma uradi huo Mwenyezi Mungu atamjalia mambo yake yatakuwa mepesi. Utasoma sura hii kuanzia mwanzo, ukifika mahali panaposomwa faina mali yusri yusra, utasoma kipande hicho mara 1000. Kwa uwezo wa Allah mambo yake yatakuwa mepesi insha Allah. Na ikiwa mfanyabiashara atasoma sura hii mara 7 wakati anafungua biashara yake, Mwenyezi Mungu atamletea wateja na atamfanyia wepesi insha Allah. Na ndugu zangu, tuzingatie, tufanye kwa upendo mmoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike na kutoa maoni yako. Kama nimekosea, naombeni mnisamehe. Hakuna binadamu aliyekamilika. Inshallah tutakutana kwenye video zijazo, Mungu akipenda.